Karibu msikilizaji katika sehemu ya 12 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kipofu Mpiga Gitaa. Katika sehemu ya 11 tulikuwa tumeishia pale ambapo Bibi Fatuma alikuwa amempa miko ya kutosha mtaalamu Daniel na mwisho wa siku akawa amekata moto. We Dani, hebu acha masiara, amka huko. Yaani kukupigia kidogo nimekuwa shida. Fatuma kaongea kukifanya kumgeuza geuza mtasha wetu. Dani akabaki tuli, hakuwa anafahamu. Mwiko wa kwanza ulikuwa umempiga pabaya kunako mshipa ya fahamu, hivyo ilimfanya fahamu zitoweke. Fatuma akachanganyikiwa kwa vile alimuona Daniel ni wazi kabisa jamaa alikuwa amekufa eti. Kwani hakuwa akipumua kabisa. Mwanzo alihisi ni utani, lakini baadaye akametambua kwamba jamani kweli alikuwa kazimika. Mungu wangu, Daniel, Daniel, we Daniel, amka jamani, amka basi tuongee. Usifanye hivyo please, please. Nitasema nini mimi kwa watu mimi? Naomba uamke mpenzi wangu. Amka usiniache Daniel wangu. Fatuma alikuwa anaongea mfululizo, machozi yakiwa ameupamba uso wake. Alijuta kwa alichokuwa amekifanya. Akiwa anahangaika na Daniel pale kitandani, ghafla mlango katika chumba cha Daniel ulikuwa umegongwa. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja katika mwendelezo huu wa sehemu ya 12 ya msimu wa pili, simulizi yetu tamu iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Director niko nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo andaaji. Natumai una enjoy, kisha umesubscribe na kugonga malikes ya kutosha, lakini pia kushare. Tunakuburudika na simulizi na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. Unaambiwa Fatuma alishtuka. Akatega sikio vyema apate kusikia kama ni kweli alikuwa anasikia mlango wa Daniel ukiwa unagongwa ama ni vipi. Kweli bana. Mgongaji kwa kuthibitisha hilo akagonga tena. Hapo Feti akajua mlangoni kwa Daniel kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akimuhitaji kijana huyo, maana yeye ndiye alikuwa mwenye chumba. Hakujua afanye nini, alibaki kana jilaumu kwa kile alichokuwa amekifanya. Dastani, ni mimi Catherine, please nifungulie. Feti alisikia sauti ya mgongaji ikisema hivyo. Kumbe alikuwa gonga alikuwa ni Catherine yule yule ambaye Daniel alikuwa akimtaja karibu mara kadhaa. Fatuma akashindwa achukue hatua gani, maana Daniel ndio huyo alikuwa kashazemeka, alafu mlangoni nako kulikuwa kuna mtu alikuwa anabisha hodi. Alikuwa ni kama mpando na wazimu, chumbani akashindwa kabisa kutulia. Mara kama amekwenda huku kisha kama amerudi kule, papo hapo aligeuka vile na kumcheki Daniel kama angalau alikuwa akionyesha matumaini japo ya kuwa na uhai au la. Mpaka sasa hivi bado jamaa alikuwa yuko tuli, ametulia, hapumui wala nini. Mwiko ambao alipigwa nao ni dhahiri ulikuwa umempata vilivyo. Baada ya kujishauri sana akaona ni bora amfungulie Catherine mlango ili kama wanasaidiana kumpa msaada Daniel basi wawe pamoja. Peke yake alihisi kushindwa. Hakujali Catherine alikuwa ni nani kwa Daniel ama ni kwa nini alikuwa amefika nyakati hizo. Alionelea kimya kwanza hadi hali ya Daniel itakapokuwa imejulikana ni vipi ilikuwa ikiendelea. Umefanya nini kwani? Oh Mungu wangu. Catherine alipokuwa amefunguliwa mlango kisha kuingia na kumwona Daniel akiwa amelala kimya kitandani, ilibidi ahoji apate maelekezo kuhusiana na kile alichokuwa amekishuhudia. Fatuma kwa ufupi akamuelezea Kathy kwamba walikuwa wamepishana katika maongezi na mshikaji wake huyo, na ndipo alipochukua mwiko na kumtwanga nao kichwani. Hapo alificha kuhusu chanzo, kwani kama angeongea kuhusu sababu basi asingeacha kutaja jina la Kathy. Maskini, yani baada ya kuwa hivi umempatia huduma gani sasa? Catherine akaendelea kuhoji huku akiwa anahangaika kupanda juu ya kitanda kwa ajili ya kuweza kujaribu kumpa Daniel huduma ya kwanza. Jani dada, mie nimechanganyikiwa, sijafanya hata chochote kile, yani nipo nipo tu. Feta kaongea ukweli wake kabisa. Ni kweli hakuwa amefanya chochote kile cha kumsaidia Dani, zaidi alikuwa ameishia kuhangaika tu chumbani kama kuku ambaye alikuwa anataka kutaga. Catherine hakutaka kuendelea kuhoji. Alipopanda kitandani alichukua mikono yake na kuiweka katika kifua cha Daniel, kisha kwa staili ya taratibu sana akawa anamkandamiza kifua cha jamaa kwa sekunde kadhaa, kisha anaacha na kurudia tena. Akaendelea kufanya hivyo mara 10 mfululizo bila kusimama hadi pale ambapo alikuwa ametoa maelezo ya kufunguliwa kwa dirisha kuruhusu hewa iingie ipasavyo mle chumbani. Japo Feti akawahi kufanya kama ilivyokuwa maelekezo. Hakukumbuka tena swala la Catherine. Muda alikuwa akiomba kimoyomoyo Daniel amke na kurejea katika afya yake. Naam, Catherine hakuwa dokta ama nesi, bali alikuwa akifanya vile kwa kufuata moja kati ya mada ambayo aliwahi kufunzwa shuleni. Ilikuwa ikielezea namna ya kumpatia huduma ya kwanza mtu aliyezimia. Alikumbuka kwamba kipindi hicho yuko shule walisoma kwamba hatua muhimu ilikuwa ni kumlaza chali yule aliyezimia katika eneo lililokuwa na hewa safi na ya kutosha, kisha kumuondoa viatu sambamba na baadhi ya mavazi yake mwilini. Hiyo ni ili ubaridi wa upepo umuingie mgonjwa bila kizuizi. Kama mgonjwa husika angeweza kufanywa hivyo kwa haraka, basi fahamu zingemrejea ndani ya muda mfupi.
Wawili hawa Kathy na Feti walishirikiana kwa kila hali hadi ambapo kwa mbali mafanikio yalianza kuonekana, kwani sasa Daniel alikuwa akitikisa vidole vyake vya mikono sambamba na vya miguu, ishara kuwa tayari fahamu kidogo kidogo zilikuwa zimeanza kumrejea. Yes, Mungu mwema bwana. Masaa mawili baadaye fahamu kamili zikamrejea jamaa yetu ambaye japo kidogo alikuwa na unafuu, lakini kwa mbali mawenge bado yalikuwepo. Mwiko uliomtwanga haukuwa kitoto, kidogo afe. Daniel alikuwa anashangaa baada ya kumkuta na Catherine akiwepo pale ghetto kwake, ile hadi kumbukumbu zake hazikukumbuka kama walikuwa wamepatana binti huyo aje. Usizungumze kitu dasi, pumzika, hauko vizuri najua. Daniel alipotaka kumhoji Catherine kwa nini alikuwepo kwa getoni kwake, bibi akawahi kwa kumwambia hivyo, maana alijua angeweza kuzua mambo mengine kingali mtaalamu bado afya yake ilikuwa haiko njema. Catherine alipoongea hivyo, Dani aliishia kutikisa kichwa tu. Haikueleweka alikuwa na maana ipi. Washa jiko tumwandalie chakula. Kwa mara nyingine tena Catherine akampa Feti maelekezo ya kufanya. Feti akatii. Alivuta jiko la gesi ambalo alikuwa amelizima baada ya Dani kuzimia. Wakati ule alipokuwa akipika, akachukua kiberiti na kuwasha upya mahususi kuandaa chakula kwa mara nyingine tena. Kwa wakati ule zoezi la kuandaa msosi lilikuwa likiendelea, ndo majanga yakawa yametokea, hivyo shughuli nzima ikastopishwa. Baada ya jiko kuwaka, Catherine alikamatalia usukani kwa upishi. Aliandaa chakula kwa ajili ya Daniel ambaye muda wote alikuwa kitandani tu amejipumzisha, macho akiwa anawatizama mademu zake vile walivyokuwa akisaidiana kumwandalia chakula. Muhuni alitoa tabasamu la kiaina kisha akaendelea kutulia zake tuli. Kama ni mingi ningezimia tena mpaka waondoke. Amka ule mpenzi. Bila aibu wala soni, Catherine akamwamsha Daniel kwa staili fulani vya mahaba pasina kujali kwamba mwenye mali alikuwa jirani yake. Yeye aliona nayo haki ya kuweza kumhudumia Daniel kadri awezavyo, maana alikuwa ni bwanake pia. Katu asingeacha kumjali. Kitendo cha Kathy kumuita mpenzi mbele ya Feti, Daniel alikeleka sana. Hakutaka Kathy aendelee kuongeza tatizo. Kwani alikumbuka kwamba masaa kadhaa nyuma walikuwa wametoka kugombana na Feti kwa ajili ya huyu huyu Catherine. Alafu eti tena muda huu anajibebisha balaa. Jitahidi uamke basi babangwe. Kumbuka kwamba hujala kitu eh. Amka ule jamani. Feti naye akachombeza. Hapo mchizi kusikia sauti ya mama la mama, akajiokota hivyo hivyo kibishi na kusogea sehemu ya kulia chakula akaketi. Baada ya kunawa akaanza kula pole pole. Hakula kivile kutokana na hali yake, hakuwa gudi. Alionja onja tu kimtindo kisha akawa amerejea kitandani kulala. Basi Kathy na Feti nao pia wakala pale na kila mtu akawa amechukua nafasi yake kulala. Kitandani muuni alikuwa amewekwa mtukati. Yaani kulia alikuwa Feti kisha kushoto alikuwa Kathy. Hakukuwa na longolongo. Mabinti hao walikuwa makini kumtizamia mume wao. Hadi sasa Feti hakuwa ameongea kitu kumhoji Kathy juu ya uwepo wake. Aliamua kukaa kimya tu angoje hadi patakapopambazuka. Naam, asubuhi palikucha, aliyekuwa wa kwanza kuamka alikuwa ni Catherine, kisha akafuata Feti na mwisho Daniel akamalizia. Daniel ama Dastan kama ambavyo kila siku Catherine alikuwa akimuita kwa jina hilo, alikuta tayari ameshaandaliwa maji ya kuoga, tena yale yaliyokuwa na uvuguvugu fulani hivi mtamu. Kwa raha zake jamaa akaenda kuoga na akarejea zake room. Afya yake ilikuwa imesharudi kawaida, hivyo alipokuwa ametoka kuoga alianza harakati za kujiandaa kwenda jobu kwake, lakini madem zake wakamgomea. Noda, siwezi ukaenda kazini leo. Naomba upumzike, bado hauko sawa. Mimi niko vizuri, shinde zangu tu. Jamaa aling'ang'ana. Sitaki uende Dastan, please. Hebu kuwa muelewa, bado uko vizuri. Pumzika leo tu, kesho nayo pia ni siku utaenda. Bibie akaendelea kumsihi jamaa baki. Mimi pia sitaenda kazini, nitabaki na wewe. Nikutizamie hadi uwe sawa. Pengine kesho na mimi ndo nitaenda kazini. So tubaki wote hapa nyumbani. Catherine akawa ameongezea. Kumbuka majibizano hayo wakati akiendelea, Feti alikuwa ametulia tu, alikuwa na kimuhemuhe cha kutaka kuanzisha mada juu ya Catherine. Sema alikuwa akivunga kimtindo. Aliwahi kutamka kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, alikuwa sahihi. Badala kulainishwa na maneno ya Catherine na mwishowe yeye kuacha kwenda jobu, aliona ni bora tu abakie tu nyumbani kama alivyokuwa ameombwa kufanya hivyo. Basi ikawa hivyo. Daniel akabakia ghetto akipiga stori za hapa na pale na walembo wake wa nguvu. Sasa katika story saa ngapi Feti hajaibua ile mada yake iliyokuwa imeishia njiani ile jana usiku. Yeye alitaka kumjua vizuri Catherine kwamba ni nani kwa Daniel, japo kitendo cha Kathy mwenyewe kuja kwa Daniel usiku tayari signal ilishajieleza kwa kabisa ilikuwa inamaanisha nini. Daniel akaona acha aweke tu kweli nje, ili kama anaachwa na Feti basi aachwe tu. Asingeweza kuuficha ukweli ili hali kila kitu kilikuwa kimekwisha jieleza vyema. Ndivyo hivyo Feti, nisamehe kwa kutokuweka wazi. Daniel alimalizia kutoa maelekezo.
Feti alibakia kimya kwa muda akitafakari aongee nini. Kwa nini uliamua kunisaliti Daniel, au ni kwa ajili ulishajua madhaifu ya moyo wangu, si ndio? Ulitaka nikupendeje jamani? Kumbuka kila siku nilikuwa ni wa kukuomba usinisaliti mpenzi, lakini mwisho wa siku uliona kama vile nakupigia kelele, sivyo? Haya sawa, umeshinda baba. Umenivua nguo, haina shida. Ridhika na ndoa yako. Feti aliongea kwa uchungu, machozi yakimbubujika mfululizo. Alikuwa yupo katika wakati mgumu, ila alipaswa kujikaza tu. Umeshindwa kutimiza ahadi yako kunitunzia penzi langu. Leo hii penzi ambalo lilikuwa ni halali yangu umeligawanya mara mbili Daniel. Sidhani kama eti utanipenda kama mwanzo. Dani, kwa huyu dada ulifuata nini ambacho mie sina? Ni kipi Catherine anacho alafu mimi Mungu aninyima? Hebu niambie. Usitake kuniambia kwamba ulikuwa umefuata penzi kwake, maana hata kwangu pia kila siku ya Mungu tulikuwa na kuomba seksi na wewe alafu ukaona nigomea. Sasa utaniambia nini nikuelewe? Utaniambia kitu gani? Nakuuliza. Yaani wewe ndo wa kunifanyia hivi? Sawa tu. Da, kwa kweli maneno aliyokuwa anaongea Feti hata Catherine alimgusa sana. Alihisi alikuwa amemkosea sana mdada mwenzie. Ilifikia muda alichukulia kama endapo yeye angelikuwa ndiye Feti sijui ingekuwaje. Ni wazi angeumia sana. Hivyo kutembea na bwana wa mwanamke mwenzie ni wazi alifanya kosa, ila tu kwa sababu mapenzi waga yaulize ni kwa nini. Love doesn't ask why. Ndio maana naye alijikuta akiwa anazama kwa mwanaume wa mtu. Feti, usimlaumu Dasi, ana kosa. Kosa ni langu mimi. Wakati tunafahamiana mie ndiye ambaye nilikuwa nimempenda na kuanza kumfuatilia, na siye kunifuatilia mie. Catherine kama ameongea hivyo na Feti akatoa maelezo mfano wa hadithi fupi namna ambavyo alianza anza na Daniel hadi akajikuta kuwa wako mapenzini. Kiufupi Catherine akamuelezea Feti kwamba yeye ndiye alikuwa amemtongoza Daniel. Daniel aliweka wazi mahusiano yake tangu mwanzo, sema yeye alikuwa ni king'anizi mno. Nilimpenda moyoni nikawa nimemchagua, sikuwa tayari kabisa kumkosa. Nisamee mimi Feti, moyo wangu umempenda mwanaume wako. Nashindwa kujizuia kumpenda. Yaani sio hata nikuelezeje, ila ukweli ndio huo. Catherine akavuta pumzi nyingi na kuziachia kisha akaendelea. Nikwambie kitu Feti, sisi ni wanawake ambao tunaoshare penzi kwa Dastan. Najua kwamba unampenda sana na mimi ninampenda pia. Tusizozane, tunapaswa kukaa na mume wetu, tupange kuhusu mambo yetu ya maisha. Najua uwezo wa kutumudu sisi wawili Dastan anao. Kitandani atatosheleza tu, na mapenzi yake tutayafaidi. Kathy aliongea kauli ambayo ilidhihirisha kwamba alimtaka Feti washare naye penzi kwa Daniel kuliko kuzozana. Hilo lingelikuwa ni bora zaidi, maana wote wawili walikuwa wakimzimikia muuni balaa. Muda huo mtaalamu aliacha warembo wake wajibizane, maana tayari alishaambiwa kuwa hana kosa. Feti aligoma kushare kwa madai kwamba yeye ndiye alikuwa ni mmiliki wa penzi la Daniel. Habari ya kuchangia penzi alikuwa hataki kusikia kabisa. Catherine naye kwa sababu alikuwa amekwisha rogwa na penzi la ndugu yetu hakukubali, akaendelea kung'ang'ania kwamba asingeweza kuachana na Dastani wake, maana huyo ndiye alikuwa ni sehemu ya maisha yake. Baada ya kujadili waliwekaje swala hilo la kumshare Dani, wao walianza kuzozana, kila mmoja akivutia upande wake. Si Kathy wala Feti, wote kila mmoja alijiona kwamba alikuwa kifaa kuwa na Daniel. Hey, naomba mnisikilize. Mimi ndiye mwanaume na ndiye mwenye maamuzi ya kumchagua mmoja kati yenu. Mnavyopigizana kelele kunigombea kama mie nimekuwa bidhaa mnayetaka kuninunua, sipendi. Mada yenu naomba ishe, lakini ukweli nitabaki nao mimi. Jamaa alimaliza mzozo, maana sasa kelele za Kathy na mwenzie Feti zilimchosha. Jamaa alipoongea hivyo akanyanyuka na kutoka zake nje, akiwaacha Kathy na Feti wakiwa wanatizamana tu. Hakuna hata mmoja aliyejaribu kuendelea na ile mada yao ya mwanzo. Huwezi amini, mabinti hawa walikuwa wakimheshimu Daniel kuliko kawaida. Basi bana, mada ilipokuwa imezimwa kijanja na muuni wetu pale geto, zikaendelea ratiba zingine ndogo ndogo kama kuandaa chai na mambo mengine yaliyokuwa yakifananiana na issue kama hiyo. Yap, hakukuwa na kelele tena magetoni. Rumu ilikuwa ni vicheko na stori kwa kwenda mbele. Mchana kama kawaida msosi ulipikwa, watu wakautafuna na kuenjoy kisana sana. Pia usiku ulipowadia ratiba ilikuwa ni ile ile, kupika na kula. Kumbuka hadi sasa hivi Feti bado alikuwepo kwa Daniel sambamba na mwenzie Kathy. Madai ya kila mmoja ni kwamba bado alikuwa akimtazamia kidume kama alikuwa ametengamaa kiafya au vepe, maana ishu ya kuzimia haikuwa ishu nyepesi. Kwa kawaida kuzimia ni robo tatu ya kufa na sio nusu kufa. Nusu ya kufa ni usingizi tu. Yaani pale mtu unapokuwa usingizini ndipo uwaga unakuwa kunako nusu ya kifo. Kwa hivyo hawa bibie wao kila mmoja alikuwa na nia ya kubakia kwa Daniel hadi siku ambayo ingefuata. Upande wa Kathy haikuwa shida kwa upande wake kubaki kwa Daniel, maana alikuwa akiishi kwake. Ratiba zote yeye ndiye ambaye alikuwa akizipanga. Ila huyu Feti sasa, yeye bado alikuwa akiishi kwa wazee wake.
Hivyo alikuwa anapaswa ampange mamake kisawasawa ili na leo pia tena alale kwa mchizi. Feti akampigia mamake simu na kumweleza kwamba asingerudi kwa siku hiyo kwa sababu Daniel hakuwa sawa kiafya, hivyo alitaka abaki kumhudumia. Endapo siku iliyofuata jamaa angeamka vizuri, basi angeweza kurudi nyumbani. Mamake hakuwa na neno sana, akamruhusu binti alale tu. Uzuri uko nyumbani kwao, babake hakuwa amerudi. Daniel katika chumba chake alikuwa ni kama vile mfalme, maana alikuwa anafanyiwa kila kitu, kuanzia kupika, kufuliwa, kuandalia nguo za kuvaa na mambo mengine mengi tu. Yote alikuwa anafanyiwa na warembo wake wa nguvu. Kitu kimoja tu ambacho kilikuja kuleta shida ni pale ambapo Kathe alianza uchokozi wake ule wa kiutu uzima. Sijui Kathe alikuwa akijiamini nini. Eti room kuna na mwanamke mwenzie kabisa, alafu yeye bila haya anamchezea Daniel maungo yake ili tu amkwachue. Kweli ni haki? Kathe, hebu niache. Mbona ling'aka? Si unajua alikuwa akijikweza tu. Maana bi mkubwa Feti alikuwepo. Asingeweza kumshobokea Kathe. Alijua lazima Feti angeweza kumvimbishia mashavu. Alimfahamu alikuwa ni mwenye wivu sana. Kathe hakusikia. Ndo kwanza alikuwa akiendelea kumchezea jamaa yetu kwa sehemu zake hatarishi. Nimekwambia niache Catherine, mbona unakuwa unielewi? Ah, hebu Feti, sogea ulale hapa, mimi nilale huko. Daniel alilala huko akiomba kwa Feti wabadilishane nafasi za kulala. Ajabu Feti akagoma. Du, sasa muuni akaona hapa kazi ipo. Lengo lake yeye alalie upande wa Feti ili awe mbali na Kathe. Binti huyo asingeweza kumchezea tena, maana katikati wangekuwa wametenganishwa na bibi Feti. Dasi mimi mwenzio nataka bana, nina hamu. Ehe, mrembo Kathe mbele ya Feti akamwambia hivyo Daniel. Bibi alikuwa anataka kukunwa hakika. Hapana, siwezi. Wai Dastani. Unajua hujanigusa wiki nzima. Yaani nawashwa kila pahala. Hebu shika chuo zangu zilivyo na moto. Zinataka kushikwa na mikono yako please. Nishike hapa mpenzi. Kathe bwana alideka kimahaba. Kumbuka Feti alikuwa akisikia yote hayo. Sasa kwa sababu naye alikuwa hajawahi kufanywaga, maneno aliyokuwa akiongea Kathe alimfanya naye pia mzuka umpande. Na isi akaanza kutaka kuliwa dudu kwa Daniel. Ikawa ni patashika sasa. Daniel, leo na mimi nipe. Usiponipa kesho siondoki, nitashinda hapa hapa tena. Nionjeshe na mimi. Bana Feti huyo. Sema kimeumana. Wakati Daniel anataka kuijibu kauli ya Feti, ghafla akasikia sauti nyingine ikimuonya kwamba asisubutu kukubali kulala na binti huyo kwa usiku huo, maana angetegua mitego yote ya ishu nzima ambayo tayari Daniel alikuwa amesha karibia kuweza kuikamilisha. Ilikuwa ni sauti ya babake. Hivyo alitii chap, akambadilikia Feti na kumuonya kwamba hataki mambo ya kijinga, alihitaji aachwe alale, la sivyo alikuwa na uwezo wa kutokulala hapo getoni. Japo Feti alinuna lakini haikusaidia. Mpaka kuna kucha hakukuwa na chochote kilichofanyika. Si Feti wala Catherine, hakuna aliyeliwa. Naam. Palipambazuka kila mmoja kama amejiandaa kwenda katika mambo yake. Kathy akajiandaa kwenda kazini kwake sambamba na Daniel, lakini Feti yeye akajiandaa kurudi nyumbani. Catherine kwa kutumia gari yake aliwabeba Feti na Daniel kisha akampitisha muhuni saluni kwake kabla ya kuondoka na Feti kwa madai kwamba alikuwa akimsindikiza na angekwenda kumwacha mahali ili apande daladala. Basi alipoachwa kazini kwake aliendelea na kazi zake huku mara kadhaa akipokea simu za oda kisha kuziandika kunako daftari lake. Ndiyo, alikuwa na daftari lake la kuandika oda maana asingeweza kuona kumbukumbu za kila mteja. Bado akiwa saluni alichukua simu yake na kuandika ujumbe fulani na kuutuma kwenda mahali ambako mara kwa mara alikuwa akiutuma. Baada ya kuandika na kuutuma akarudia kusoma ili kuhakikisha kabla ya kujitabasamisha mwenyewe. Jiandae, unaelekea mwisho. Kumbuka wewe ulimtumia mkeo kunitapeli, nami nakwenda kumtumia mmoja kati ya wanafamilia yako kuweza kukuangusha na kukuaibisha. Huo ndio ujumbe aliotuma Daniel. Yawezekana alikuwa akiutuma kwa Marco. Kwa namna fulani hivi ujumbe huu ulikuwa na mantiki hiyo. Ni kama vile Dani alikuwa amejivika uhusika wa babake, hivyo alikuwa akituma text kama Elias na si Daniel tunayemtambua sisi. Upande wa pili wa simulizi. Nataka msaada wako Catherine. Msaada? Msaada upi Dasi? Kuna document nazihitaji. Document kutoka wapi? Nataka document za wazazi wako ambazo zimeandikwa umiliki wa mali zao. Hi, Dastani, mbona unanitisha? Document za wazazi wangu kwako zitakuwa za nini? Na shida nazo, nitakwambia ni za nini ukishanipatia. No Dasi, siwezi kabisa kufanya hivyo. Yaani nikakuchukulia document za wazazi wangu nikuletee? Ah, hapana kwa kweli. Utanisamehe. Nisikilize Catherine, msaada wako kwangu ni muhimu sana. Na kutegemea wewe kama ndio njia ya kuweza kunifanya mimi nifike niendako. Tafadhali niletee hati za wazazi wako tu. Sitozifanya chochote kile. Utakapokuja nazo utarudi nazo pia. Sitoweza Dasi. Siwezi kufanya kitu kama hicho kwa wazazi wangu. Kinachokushinda ni nini Catherine?
Kumbuka nilishakwambia maisha yangu ninayoishi sasa hivi yamesababishwa na wazazi wako. Mali walizonazo wazazi wako sio zao, ni mali zangu mimi. Baba na mama yangu walikuwa wamenitafutia mimi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unafurahishwa na maisha ambayo ninayoishi, sio? Hebu ona maisha yangu Catherine. Unionee huruma kweli? Sina baba wala mama. Naishiishi tu kwa kuita baba baba wa wenzangu. Sina mahali pa kuishi. Nimepanga tu kwa watu ile hali ninao utajiri ulio mikononi mwa watu wengine. Acha nikwambie ukweli. Nikizipata dokumenti za babako, basi nitakuwa nimerejesha haki yangu mikononi mwangu. Kama una mapenzi na mimi, nahitaji hizo nyaraka. Danieli aliamua kufunguka mazima, kutaka kurembalemba tena. Kimya kikatawala. Catherine hakujua ajibu nini. Alikuwa akimpenda Dani, lakini swala la kwenda kuziiba nyaraka za mali za wazazi wake, hey, kwake ilimuia ngumu sana. Ni kama angefanya warejee kunako umaskini. Au Catherine, chagua moja. Nihakikishie wazazi wako wote wanaozea jela, ama unisaidie kunirejeshea nyaraka zangu kisha niwaache, maana ushahidi ninao. Kabla Catherine hajajibu, Daniel akawa ameongeza tena kauli ambayo sasa ilimchanganya zaidi. Dasi, nashindwa kutoa maamuzi. Nakupenda ndio, lakini sijui wazazi wangu watanifikiriaje nitakapokuwa nimewafanyia hivi. Watanichukia sana. Hata kama watakuchukia, watakuchukia kwa mabaya yao, lakini wewe kwa Mungu utakuwa huna kosa. Tafadhali nisaidie. Nimeishi maisha magumu sana kwa muda mrefu kwa ajili yao. Catherine, acha nikukumbushe kitu. Mimi nilishawahi kuishi kwenu. Sidhani kama unalitambua hilo. Danieli aliongea jambo jipya kabisa masikioni mwa Catherine. Kusikia kwamba eti Dastan aliwahi kuishi kwao ilimshangaza hakika. Kathy akahisi jamaa alikuwa katika utani. Akatoa kicheko kifupi kabla ya kumwambia muuni aache utani, maana walilokuwa kiongelea jambo la msingi sana. Hivyo utani ulitakiwa kuwekwa kando. Sikutani, niliwahi kuishi kwenu kipindi cha nyuma. Hebu mkumbuke yule kipofu mpiga gitaa ambaye ulimgonga na gari yako, ukamchukua na kumpeleka kwenu. Akaishi kwenu kwa wiki moja akingojea kurejeshwa gitaa lake, na mwisho alikuja kutoweka na kupotelea mtaani. Basi yule alikuwa ndo mimi. Mimi Dastan ndiye Daniel, na Daniel ndiye yule yule kipofu mpiga gitaa. Du, Catherine alizizima kwa majonzi, kwani alichokisikia kilimuingia kichwani na kumfanya akumbuke mbali sana. Kuanzia siku aliyomsababishia Daniel ajali, akapasua gitaa lake na kwa kuogopa watu wasije wakamtenda vibaya akaamua kuondoka na Daniel kwao. Na huko mambo mengine akafuata hadi tena siku ambayo yeye Catherine aliagana na Daniel. Kuanzia hapo hakukaa tena kuonana na jamaa huyo hadi leo, ambapo mtu aliyekuwa akimjua kwa jina la Dastan kujitambulisha kwa jina la Daniel kipofu mpiga gitaa. Siamini Dastan, siamini kabisa. Amini hivyo, mimi ndiye Daniel. I can't believe that Dastan. Wewe ni Daniel na siamini bado. Catherine, mimi ni Daniel. Okay, kwa nini siku zote hujajitambulisha kwangu kwa jina hilo? Ni hadithi ndefu, nisaidie kwanza unilete nilichokuomba. Basi bwana, kwa upande wa Marco mambo yalizidi kuharibika. Marco John alizidi kuchanganyikiwa. Kila siku alikuwa akipokea text za vitisho ambazo zilimfanya akose furaha na wakati mwingine ashindwe hadi kula. Aliishiwa mbinu. Unadhani kwamba angefanya nini kuweza kujinasua na hilo ambalo lilikuwa likimkuta? Ilibidi tu aendelee kuvumilia ili auone mwisho wake. Upande mwingine wa simulizi, kesho uje kwangu Bernard. Natamani kushinda na wewe. Tujifungie tushinde ndani hadi jioni. Siku moja Catherine akawa amemtumia ujumbe huu Beni ambaye aliwahi kuahidiana naye kwamba siku moja angemtaka afike kwake. Ujumbe ulipomfikia Bernard ulimfanya weuke. Akiwa chumbani kwake juu ya sofa alirukaruka kwa furaha kwa kuona sasa ndoto ya kuona Catherine kwake ilikuwa inakwenda kutimia. Papo hapo akaona kama akijibu ujumbe huo angechelewa, hivyo alifanya kumpigia Catherine mazima ili waongee, kwani text ilikuwa imemsisimua sana. Maana aliongea kwa muda, Catherine akiwa anamhakikishia kwamba ni kweli alikuwa anataka afike kesho nyumbani kwake. Mwisho walikubaliana muda na mahali wangeweza kukutana. Usiku ulikuwa ni mrefu kwa Beni. Alitamani pambazuke aende kwa Cathy. Kwa jinsi alivyokuwa amesumbuka, alimpania kumtumia mno. Wakati anajiandaa katika asubuhi hii hapa, alikuwa akinengua hovyo hovyo kuangalia namna ambavyo angekuwa anajiingiza na kutoa ukuni wake pangoni kwa kitumbua cha bibi Cathy. Kuna wakati Beni alifanisha kabati lake la nguo kama vile alikuwa ndiye Catherine. Alishikilia na kulipapasa kwa muda, na muda mwingine angeweza kulipiga busu, na kama alikuwa anaelekea kueuka hivi. Upendo kwa Catherine ulimfanya awe kama nusu kichaa.
Jeans kali, t-shirt ya uhakika sambamba na kiatu cha pesa nyingi alichokuwa amekivaa vilimfanya awe smart hakika. Hata yeye mwenyewe alipojitazama kunako kioo alijikubali kwamba ni kweli alikuwa ametokelezea. Kwa manjonjo akachukua na unyunyu wa Dubai akajipulizia nao. Beni akawa ananukia barabara. Alikuwa sawa, akatoka nje na kuchagua gari moja la uhakika sana. Akalifanya liwe usafiri wake kwenda kwa Kathy. Utajiuliza mbona Beni kwa wako na mahela alafu anamsumbukia mno Kathy ili hali ana uwezo wa kuwa na msichana yote ule. Ila ukweli ni kwamba moyo unapokuwa unatangatanga katika kutamani tamani, kuna mahali moyo huo huo ukifika basi mwenyewe tu bila kulazimishwa unakubali kwamba hapo ndo penyewe. Sio kwamba Beni hakuwa na mademu, hapana, ila kwa Catherine alikuwa amefika. Yaani huyu manzi kwa Beni alikuwa ni zaidi ya malikia. Jamani, alimpenda mno. Sema Catherine mwenyewe ndo alikuwa ni miayusho mingi. Basi bana, Beni akachukua gari moja bomba sana, akatia mwendo mpela mpela kumfuata Catherine. Kwa maelezo ya binti huyo ni kwamba wangekutana kwenye restaurant moja hivi Kinondoni, then wangeweza kwenda ambako kimwana huyo alikuwa akiishi. Kweli wawili hawa walikutana hapo. Gari la Kathy ikawa imeachwa katika maegesho ya restaurant hiyo, wakaondoka na gari ya Beni. Catherine, unajua bado siamini kama ni kweli niko na wewe. Nahisi kama nipo ndotoni. Ndani ya gari Beni alikuwa ameongea akiwa amemshika Catherine mkono. Hakuwa akiamini kabisa. Catherine hakutia neno zaidi, aliishia kutabasamu tu. Kathy, nimekufuatilia kwa muda mrefu sana bibie. Nadhani uvumilivu wangu ndo wenye matokeo kama haya. Kwa sauti ya kujiamini Beni alikuwa ameongea akidhihirisha kwamba kama asingelikuwa mvumilivu basi asingeweza kuwa na Catherine. Najisikia furaha sana kuwa na wewe. Hebu niambie kwanza, umepanga ama uko na nyumba yako mwenyewe? Beni akauliza. Alitaka kujua kama huko walikokuwa akienda kulikuwa ni miliki ya Catherine au la, alikuwa akiishi katika nyumba ya kupanga. Jibu alilolitoa Kathy ilikuwa ni kwamba yeye alikuwa akiishi kwenye nyumba ya kupanga. Kathy, na urembo wako wote una utajiri wa wazazi wako, unaishi kwenye nyumba za kupanga. Hii sio nzuri bana. Asa Beni, nitafanya nini wakati baba hajanijengea na mie sina hela? Hiyo nyumba nitaipataje kwa mfano? Hapo Beni akacheka tu kwa maneno hayo ambayo Catherine alikuwa ameongea. Anaona ni kama vile masiara eti. Beni alichozungumza baada ya kauli hiyo ni kwamba mwanamke mzuri kama yeye Catherine alipaswa awe na mjengo. Mjengo wake tuna sio kupanga panga tu kwenye majumba ya watu. Mungu akinijalia uzima, siku moja nitaje kujenga nyumba yangu tu. Mwisho Catherine kama ameongea hivyo kama aina fulani vya kumaliza ile mada ya kuongelea mambo ya kuhusu nyumba. Anyway, tuachane na hayo. Nyumba sio tatizo. Madam uko na mimi mrembo wangu, nitakununulia nyumba. Tena nyumba nzuri sana. Kwangu pesa ipo, wala usipate shida. Sasa wakati Ben akiwa anaendelea kuongea, ghafla Kathy akapokea simu ambayo alikuwa amepigiwa. Katika maongezi akasikia akisema kuwa alikuwa akikaribia kufika, hivyo mhusika upande wa pili wa simu alitakiwa kujiandaa. Nani huyo? Ben akawa amehoji chap baada tu ya Kathy kutoa simu yake sikioni. Kathy kwa ufupi tu alijibu kwamba huyo alikuwa ni shoga yake. Sasa mbona mmemwambia kwamba ajiandae? Vipi, kuna sehemu tunapitia kwanza? No, kuna mahali nilikuwa nimemwagiza aende kunitafutia mzigo. Sasa nimepokea ujumbe kwamba mzigo uko tayari, ndio nikamwambia ajiandae akauchukue. Catherine alitoa maelezo ambayo yalimfanya Beni asioji tena. Ni wazi alielewa vyema. Bana, mchezo ambao Beni alikuwa akichezewa kama angeufahamu ingezuka bara. Kwani Beni kuanzia uhusiano aliokuwa nao na Catherine wala haukuwa uhusiano real. Ni alikuwa akiigiziwa tu kwa lengo maalum. Safari ya leo ilikuwa ni kupelekwa kwa Daniel. Sema Beni hakutambua. Na hata wakati Catherine alikuwa anaongea na simu, alikuwa akiongea na Daniel akimpa taarifa kwamba ajiandae. Maana mtuwe alikuwa anakaribia kuingizwa room. Ukweli ni kwamba Beni alikuwa akipelekwa ghetto kwa Daniel. Maana yeye Catherine tunajua kuwa anayo nyumba yake wala hajapanga. Safari iligota katika nyumba moja kubwa ambayo ilikuwa na idadi ya vyumba vingi. Watu katika nyumba hiyo walikuwa wakiendelea na mambo yao. Wapo ambao walikuwa wakipiga stori na wengine walikuwa wakiwasha majiko tayari kuandaa chakula. Katika moja kati ya chumba kunako jengo hilo ndicho kilikuwa chumba cha Daniel ambacho leo Catherine alikuwa amejivika husika kwamba ni chake. Beni pasipo kujitambua alikaribishwa ndani chumbani. Karibu, jisikie uko nyumbani Beni. Catherine akamkaribisha jamaa. Muhuni kwa kujua kuwa hicho kilikuwa ni chumba cha bibi Catherine akajitupa kitandani kwa kifanya kujigaragaza kwa furaha. Pasipo kuwazia, Beni akamvuta Catherine ghafla pasina bibi kutegemea. Mzima mzima Catherine naye huyo akajiboga kitandani. Chapo Beni akaanza vurugu. Mara atake kumbusu Catherine, mara atake kumshika maziwa. Yaani du, ilikuwa ni vurugu.
Subiri kwanza Beni, mbona uko na haraka hivyo jamani bana? Kwa kuigiza Kathe akajilalamisha kiaina huku akifanya kumsukuma Beni kiujanja. Beni alikuwa akipandisha steam za hatari, maana jinsi alivyokuwa akimpania Catherine sio mchezo aisee. Nashindwa kujizuia Catherine, nashindwa. Wewe ni mrembo sana, napata hamu na wewe. Niache nikushike please. Beni akaongea kwa sauti fulani ya kudhihirisha kwamba alikuwa yupo katika kupandisha maruani kisawasawa. Catherine aligoma kushikwa wala kufanywa kitu chochote kile kwa madai kwamba hakutakiwa kuwa na haraka, maana siku nzima wangelikuwa pamoja. Basi Beni akapoa, akajipa imani kwamba muda ungefika na angekula tamu ya kimwari wake. Beni pasipokuwa mdadavuaji wa mambo hakuwa makini na bibie Kathe. Kama angelikuwa makini naye basi angetambua kile ambacho Kathe alikuwa anakifanya. Huyu Kathe yeye wakati wakiwa wanaendelea na story alikuwa busy na simu yake, ni kama alikuwa kichati na mtu hivi. Kumbuka hapa walipo ni getoni kwa Daniel. Kuna uwezekano Catherine alikuwa akimtaarifu jamaa huyo juu ya wao kuwasili getoni. Beni, hivi ni kwa muda gani ulikuwa ukinifuatilia? Kuna muda Catherine alimhoji hivyo Beni ambaye kwa upande wake alichukulia poa poa tu. Kumbe swali nyuma ya pazia lilikuwa na maana kubwa sana. Da, ni muda mrefu sana. Nilikuwa nikikujibu nini? Beni akauliza tena kwamba unitaki. Sasa mbona ukuacha kunisumbua kunitaka wai? Nisingeweza kuacha kukutafuta kwa sababu ya upendo wangu kwako. Hapo Kathe akakimya, akatizama simu yake ambayo ilikuwa imepokea ujumbe fulani akausoma kisha akaongea jambo. Hivi kuna maana nyingine ya neno sitaki zaidi ya sitaki yenyewe? Swali la kimafumbo likamwendea tena Beni ambaye bado hakuwa ameanza kuyatafakari kwa kiundani yale maswali ambayo alikuwa akiulizwa. Sidhani kama lipo. Na kama ipo basi sio sitaki tena. Yaani bali itakuwa neno jingine tu ambalo kidesign linafanania maana. Okay, unataka kuniambia kwamba ukuelewa nilipokuwa nakwambia kwamba sitaki, si ndio? Nilipokuambia sitaki basi nilikuwa namaanisha sitaki. Kwa kauli hiyo kidogo Bernard akaanza kupata picha ya jambo fulani. Ndio, alipata kujua kuwa yawezekana hakuna ambacho kilikuwa kikienda kihalali juu ya mahusiano yake na bibi Kathe. Yaani kwa 100% huenda alikuwa akiigiziwa tu. Maana kauli ya Kathe kusema kwamba aliposema hataki ni kweli alikuwa anamaanisha hivyo, ni dhahiri alibainisha ukweli kamili. Mbona sikuelewi Catherine? Utaelewa tu. Ukweli mimi sina mapenzi na wewe Beni. Hey, Catherine ghafla akamgeukia Bernard. Beni alijua utani. Hebu acha masiara bana. Yaani huachaki tu utoto wewe. Unadhani natania eh? Catherine kama ameongea sasa akiwa ametoka kitandani yuko wima amesimama huku akiwa amekunja uso. Yaani ilikuwa ni ghafla Catherine akabadilika, alikuwa ni mkali balaa utadhani hakuwa yule ambaye alikuwa anajibebisha kila siku. Mbona sikuelewi Catherine, umekuwaje? Kama unavyoniona ndio nilivyo. Wewe unataka niweje? Sipendi mambo ya kitoto. Sasa kama ungelikuwa bado unitaki, yote uliyofanya umeyafanya kwa ajili gani? Ben akapandisha sauti baada ya kuona kama ukweli hakukuwa na mapenzi kati yao, bali kuna sababu ambayo Kathe alikuwa ameifanya kuunda mazingira ya kujisogeza kwa yeye Beni. Kathe akanyamaza kwa sekunde kabla ya kujibu kwamba yote aliyoyafanya ni kwa sababu ya yule ampendaye. Uligusa sehemu ya maisha yangu Beni. Yaani afadhali ungeendelea kunifuatilia mimi tu kuliko kumgusa mwanaume wangu. Kumfuatilia Daniel ni sawa na kuchezea moyo wangu. Umenigusa pabaya. Wakati Beni anashangaa kusikia jina Daniel, muda huo mlango ukagongwa. Naam, Kathe alitambua ni nani alikuwa anagonga, kwani hakukawia, akajisogeza ulipokuwa mlango kisha kamefyatua komeo kabla ya kufungua mlango. Yes, Daniel ndiye ambaye alikuwa akigonga. Maana alipofunguliwa mlango chapa akajitoma ndani. Uso kwa uso alijikuta anaonana na mpinzani wake ambaye tayari walikuwa wametengeneza bifu kati yao. Yote ilikuwa imesababishwa na mrembo Kathe. Daniel alipomwona Beni alitoa tabasamu kabla ya kumpa Bernard salamu ya vijana, yani tano. Baada ya hapo muhuni wetu akachukua nafasi na kuketi. Karibu sana bwana Bernard, karibu sana sana. Hapa ndo kwangu, karibu sana ndugu yangu. Mfululizo Daniel akawa ametoa ukaribisho kwa Beni ambaye hakujibu kitu zaidi ya katika kubunga tu asijue afanyeje, kwani hakuwa na ujanja. Adui yake alikuwa amemzidi mbinu kiasi cha kuweza kumnasa kiurahisi sana. Daniel hakuonekanika kuwa na hasira, alikuwa kawaida tu, na ndio maana hata kuongea kwake alikuwa anaongea kawaida tu. Mimi ndiye Daniel, yule jamaa ambaye ulishawahi kumpigia simu na kumtishatisha kwamba aachane na mwanamke wako. Daniel akaongea kabla ya kumtizama Kathe kwa sekunde kadhaa, papo hapo akamtizama Beni. Catherine, huyu ndo mmeo? Aliwahi kunipigia simu na kunionya niachane na wewe. Muone akaongea mfano kama vile alikuwa ndo akimjuza bibi ya Catherine kwamba huyu Bernard aliwahi kumtafuta na kumtisha, bado akaendelea. Sasa nilichotaka mimi ni kukutana na kidume mwenzangu ukiwepo na wewe Ili nipate kujiridhisha kuhusu kile ambacho kilichokuwa kimejificha kati yetu sisi watu watatu. Ni nani mumeo kati yangu na Bernard? Daniel akauliza kimtego akiwa anajua kabisa kwamba Kathe asingelikuwa na jibu la kujibu zaidi ya kumtaja yeye kwamba ndiye bwana wake. Kumbuka Beni hakuwa ameongea jambo tangu Daniel alipoingia. Hakuwa na cha kufanya, alikuwa amekimya tu, asipate chochote cha kuongea wala kulonga. Kabla ya Kathe kumjibu Daniel, kwanza akamtizama Beni kisha akatoa tabasamu fulani hivi. Bernard, unamuona huyo? Ben akaulizwa na Kathe huku binti huyo akiwa anaambatanisha usemi wake kwa kitendo cha kumkalia Daniel mapajani kwake. Kwa namna nyingine tayari Kathe alikuwa ameshamjibu kwamba Daniel alikuwa ndiye bwana wake. Kama isingelikuwa hivyo basi asingesubutu kumkalia ndugu yetu mapajani. Beni hakutoa majibu kuhusu alichokuwa ameulizwa, kabakia kimya tu. Alijua ni kwa nini. Na kwa sababu yeye Beni alishajua kuwa alikuwa ameundiwa kamchezo na tayari alikuwa ameshanaswa, sidhani kama angelikuwa na ujanja. Huyu ni mwanaume wangu mimi. Sijawahi kuwaza kuja kumwacha ama kuachana naye. Nilimpenda na bado nitaendelea kumpenda. Sijawahi kuwa na hisia kwako tangu mwanzo. Hukunielewa? Ulikuwa unataka nikwambiaje labda? Ulitaka niseme nini ili uweze kuelewa kwamba sikuwa nakuhitaji? Beni, haya uliyataka mwenyewe. Endapo kama ungeweza kunielewa nilichokuwa ninakuambia yote yasingetokea. I'm sorry kwa yote, lakini ukweli bwanangu Daniel, sina mwingine. Kathe alimaliza kwa kusema hivyo kisha kama mkumbatia Daniel kabla ya kumpiga busu la aina yake. Beni aliumia mno, sema alijikaza tu. Beni, nadhani umesikia, mimi ndiye mume wa Catherine. Sijui una nini cha kuweza kuniambia, maana ulinipigia simu kanitishia kwamba nimwache mkeo. Sasa sitambui ulikuwa ukizungumzia mkeo yupi. Kama ulikuwa ukimwongelea huyu Catherine, huyu ni mwanamke wangu mimi. Kikubwa kaa naye mbali. Daniel akaongea. Basi Daniel akaongea vitu vingi, akamwambia Beni kuwa kama yeye angelikuwa mtu mbaya, hadi muda huo alikuwa na uwezo wa kuweza kumfanya kitu chochote kwani alikuwa yupo kwake. Muone akaongea zaidi kwamba yeye alikuwa ni mwanaume asiyetaka magomvi. Alifanya kumsogeza kwake ili amfahamishe kwamba alikuwa na uwezo wa kuweza kumtenda vile atakavyo, lakini kwa sababu hakuwa mtu wa kuyatenda maovu asingeweza kuthubutu kabisa kumtenda chochote Beni. Jifunze kukubali matokeo. Mwanamke ukataa mara kadhaa, basi hupaswi kabisa kufuatafuata tena. Bali unapaswa kuweza kumwacha na kumtafuta mwingine ambaye atakukubali. Usimkasirikie Kase kwa alichokifanya. Amefanya ili kuweza kukufunza wewe. Sidhani kama hilo litajirudia kwako kwa mara nyingine. Akaongea Dani kwa sauti kavu ya kiume ambayo maneno yake yalimgusa mno Beni kiasi cha kumfanya ashushe pumzi kwa nguvu, ishara alikuwa akifikiria kwa kina jambo hilo na kulipatia majibu. Brother, I'm sorry. Nimefanya makosa sana katika yote ambayo niliyafanya kwa Kathe na kwako pia. Sikuwa na uwezo wa kuweza kufikiria kwa undani kuhusu swala langu. But anyway, mniwie radhi jamani. Hapo Beni akaweka kituo kidogo kumtizama Kathe na Daniel kabla ya kuendelea kuongea. Ni kweli Daniel, umepata bahati sana kumpata huyu mwanamke. Hongera sana man. Kathe ana msimamo mzuri sana na kuomba umpende kama anavyokupenda yeye. Usije kumfanya ajute kukupa mapenzi yake. Na wewe Catherine, hakikisha kwamba unadumu na Daniel kwa maisha yako yote. Huyu jamaa wako ana roho fulani ya kipekee sana. Bana, huwezi kuamini mambo yalibadilika kutoka kuwa katika kukaribia kugombana hadi kufikia kupigishana soga za kupeana ushauri na saha. Ni ajabu kwa namna ambavyo alikuwa Daniel, badala ya kumfanya Bernard kuwa mgomvi wake, alimfanya kuwa rafiki. Naomba kuwa rafiki yako brother. Mwisho Ben aliongea hivyo kabla ya kumpa Daniel mkono, ishara ya kuwaunga na kufuta yote yaliyopita. Naam, mambo yalikaswa dakta. Kathe kwa Beni akabakia kuwa shemeji. Hilo likapita mazima. Mimi mbona sikuelewi? Ni umekaa kimya. Ishtuko tumepanga sioni hata kinachoendelea. Bernard, what's wrong? Huyu alikuwa ni my mother, msikilizaji. Hebu niache mai. Sitaki hizo issue zako. Tena achana na mimi. Kaa mbali. He, wewe hakunijibu hivyo Beni? Oh Mungu wangu, umekunywa nini? Mai akiwa haamini kile alichokuwa amejibiwa na ndugu yake alihoji hivyo akiwa amepatwa na mashaka huenda Beni alikuwa amegida ugimbwi. Kama alivyozoea, jambo ambalo halikuwa na kweli. Hivi unadhani kwamba pombe tu ndo ambayo inayoongeaga kwa namna kama hii, si ndio? Sijaelewa wala nini. Mishe zako za kipuuzi mimi sitaki. Kafanye mwenyewe kama vipi? Beni, unaongea nini wewe? Hivi unacheza na akili yangu eh? Nitakukomesha. Oho, unijue wewe. Maya ameng'aka kinoma baada ya kuhisi kwamba Beni alikuwa akimletea mawenge. Aliongea hivyo kumwambia Beni kuwa asimtanie, la sivyo angeweza kumwanika waziwazi kwa muhuni Daniel. Hakujua kile ambacho kilikuwa kimeshafanyika kati ya Daniel na ndugu ya Beni.
siku kadhaa zilizopita. Hebu rudia, utanifanyaje? Nahisi sijakusikia. Nitakuchomesha. Tena jiangalia, nitaenda kumwambia Daniel kwamba wewe ndiye unayemsumbua. Hapo Bernard akacheka sana, maana alimsikitikia dada yake juu alichokuwa anakiwazia. Bernard akacheka kwa muda kidogo kabla ya kumaliza kwa kumpa pole nduguye. Usifikiri natania, nitamwambia kwa Daniel. Okay, utamwambia si ndio? Haki ya Mungu tena nitaenda kumwambia. Bado Maya akawa anamchimba mkwala kwa kujiamini. Hapo Bernard hakutia neno, akachukua simu yake akabofya bofya kabla ya kuweka sikioni. Ni wazi alikuwa akipiga simu mara fulani. Sekunde kadhaa baada ya kuweka simu yake sikioni, Ben alianza kuongea na mtu kutoka upande wa pili wa simu. Niambie kaka. Upande wa simu ikasema, safi, mambo vipi, mzima? Niko poa tu aisee. Niambie ndugu yangu. Ah, safi, vipi uko jobu? Ya, niko jobu. Okay, sasa blaza, kuna mtu hapa ni ananisumbua sana aisee, anadai ana shida na wewe. Ni nani na ana shida gani? Yeye kaniambia kwamba anakukubali kinoma yani. Anataka wewe boyfriend wake. Du, nani wewe mwenye issue za ajabu namna hiyo? Vipi unafahamiana naye? Blaza bana, mtu mwenyewe namjua sana tu. Ni shoti naishi naye yani. Unaishi naye tena? Si ni sister yangu Mai hapa na ina maana kwamba haumjui wakati anakujaga hadi hapo saloni kwako? Da, sasa Bernard akiwa anasubiria kusikia Dani anaongea nini, ghafla simu yake kuapuliwa kama kipanga ambavyo hukwapua vifaranga vya kuku. Beni aling'aka balaa, maana maongezi yake hayakuwa yamemalizika. Kwa nini unanidhalilisha kiasi hiki Beni? Wewe ni wa kunianika kwa Dani namna hii kweli? Baada ya kukuruka kara za hapa na pale, kupokonyana simu, mwisho Maimartha aliposhindwa alianza kulalamika, akimlalamikia Beni kwa ambacho alikuwa amekifanya. Umeyataka mwenyewe. Wewe si ulinitishia kwamba ungempigia Daniel? Asa mimi nimekuonyesha kwamba Daniel ni best yangu kwa sasa hivi. Sina uadui naye. Nimemwacha nenda Catherine wake na mimi natafuta wa kwangu. Du, aisee kamchanganya Mai, kwani hakuwa amefahamu juu ya hicho alichokisema nduguye kwamba alikuwa ameamua kumkacha mazima Bie Kathy ili mwanamke huyo aendelee kubakia kwa Daniel. Beni, umefanya nini? Unaenda wazimu wewe? Wala yawezekana wewe hapo ndo unaoenda wazimu. Huwezi kutafuta kujitongozesha kwa mwanaume kama sio malaya nini? Beni, unanivunjia heshima sasa. Kwa hiyo mimi ni malaya sio? Ndio, sister, hebu tafuta kujiheshimu basi. Sio mtoto wa kike unaanza kujilesia tu kwa wanaume. Heshimu mwili wako aisee. Unadhani kama Daniel angekubali kuwa na wewe karibu, angeacha kuchezea mwili wako kweli? Bahati yako ile jamaa anazo akili za ziada. Kama ningelikuwa ni mimi, ningesha kitambo sana. Aisee, alipoona sasa maneno ya mauzi yanazidi, alisonya tu kisha kaondoka zake. Gubu likawa limemshuka. Kwani kile alichokuwa akifikiria kuja kukitimiza tayari kilikuwa kimekwishaharibika. Uwezekano huo usingekuwepo tena. Naam, Catherine japo alikwisha upata ukweli juu ya matendo ya wazazi wake kupitia Daniel, aliona haitoshi, hivyo alifanya kitu kujihakikishia zaidi. Alichofanya, alikwenda kwao, yani kwa baba na mama yake, rasmi akatoa tamko la kuvunja uchumba kwa Daniel ambaye Bi Gladys pamoja na mumewe walikuwa wakimfahamu kwa jina la Dastan. Hilo lilikuwa ndilo jambo la kwanza, japo hapo awali katika siku za nyuma kwa ufupi, alikwisha muelekeza mama yake juu ya yeye kuachana na kijana Dastan kimahusiano. Wazazi wakaonekana kufurahi, walimpongeza binti yao kwa maamuzi yale yaliyo mema. Nimefurahi sana. Unajua Catherine, kwa uzuri ulionao binti yangu, yule kijana hakuwa aina yako kabisa. Wewe level zako ni za watu kama Bernard. Yule haswa ndiye shababi wa kuwa na wewe. Sasa tulishangaa ulivyokuwa umekuja kumtambulisha kinyozi. Tangu lini akawa mrembo kama wewe Catherine? Si aenda kaoe wale wadada wanaokuwa wanauza chakula kwenye vibanda vya mabanzi. Marco alitia neno katika kile alichokiongea Catherine. Basi Bi Gaudensia naye akadakia na kuchangia hoja kama kawaida. Stori zikachanganya, wakajikuta wakicheka sana na kusahau juu ya mtu ambaye alikuwa akiwasakama kwa kutumia ujumbe za kutia uoga. Karibu na kumaliza maongezi, Catherine akaibua jambo jipya, jambo ambalo alikuwa amepanga liwe kama mbinu yake nambari 1, nambari 2 ukiachilia mbali ya mwanzo aliyokuwa ameongea juu ya kuachana na Dastan. Huyu binti aliomba fedha kiasi ambacho kwa madai yake kuna issue yake alikuwa akitaka kuifanya, sema tu pesa ilikuwa imempungukia, hivyo alihitaji msaada katika hilo. Catherine, milioni 20 zote hizo za kazi gani tena mtoto? Mbona umetaka hela nyingi hivyo? Bi Gaudensia akauliza kwa mshangao. Haikuwahi kutokea Catherine kuomba kiasi kama hicho cha pesa, hivyo kushangaa ilikuwa lazima. Kuna ofisi yangu moja nataka nifungue, but natakiwa nipate vifaa vya kisasa.
So hiyo hela itanisaidia kununua baadhi ya vifaa. And nitakapokuwa nimeweka vizuri basi nitarudisha tu hela zenu. Catherine alijaribu kumshawishi mamake hivyo, alijua mamake akikubali basi babake asingelikuwa na neno. Hapana, milioni 20 nyingi sana kwa kweli. Please mom, naomba mnipe hiyo pesa. I swear to God nitairudisha. Kathy alimpigisha mamake sound. Siku zote mambo yake alikuwa akimwambiaga kwanza mamake, alafu mamake ndo anakwenda kumwambia babaye. Hata sasa alikuwa yuko chumbani kwake, yani chumbani alimokuwa akilala kipindi bado anaishi hapa nyumbani. Alikuwa akijitahidi kumsaundisha mzazi wake akubali kumpatia milioni 20 ambazo yeye Kathy alikuwa na shida nazo sana. Naam, kwa muda Kathy alipata kazi ya kuweza kumshawishi mamaye juu ya ishu yake, lakini hatimaye alimuweza, maana alikuwa akimjuliaga vyema jinsi ambavyo alikuwa akibembelezwa. Alikuwa anataka kubembelezwa. Hizo hela utapewa, lakini chonde chonde zirudi. Sitaki siku nianze kugombana na babako kwa sababu tu eti hujarudisha hela. Maana mimi naenda kumshawishi kwa maneno ya uongo. Najua atanielewa tu. Sasa ninachotaka ni uwe makini na hizo pesa. Bi Laurencia baada ya kushawishiwa sana na bintiye aliongea hivyo kama ishara ya kukubali kumpatia Kathy kile alichokuwa amekiomba. Nisubiri nije, acha niende kaongea na babako. Narudi muda sio mrefu. Bi Laurencia akamaliza kuongea kabla ya kutoka mle chumbani. Au kupita muda mrefu Bi Laurencia kama amerejea tena, ni kama dakika 10 tu hivi alizitumia kule alikuwa amekwenda. Mama huyu mtu mzima aliporejea alifikia kuketi kunako kitanda na bintiye. Kisha akashusha pumzi nyingi kabla ya kuingiza mkono katika manyonyo yake, akatoa kitu mfano wa kitambulisho na kumpatia Kathy. Nenda katoa hizo pesa unazotaka, kado utarudisha. Lakini chonde chonde usizidishe. Bi Laurencia akaongea na kumpa maelezo mafupi bibie Kathy. Ni wazi swala la yeye kupewa pesa alizoziomba ilikuwa imekubalika hata kwa mzee Marco. Catherine akafurahi sana na kuwashukuru wazazi wake kwa kumuelewa. Hatujakupa hizo pesa kwenda kuwahonga wanaume. Tunataka ukamilishe hiyo ofisi utuite tuje kuiona. Sio tukupe hela nyingi hapa afu ishie kwenda kufungua ofisi kisichokuwa na maana. Oho, hatutakuelewa. Bado Bi Laurencia akaendelea kusisitiza, usijali bana mamangu. Nitakuwa makini wala hata usihofu. Ipo siku nitafurahisha. Na siku hiyo utufurahishe kweli. Bi Laurencia alitia utani kisha kwa pamoja wakacheka. Upande mwingine wa simulizi, Daniel, nashindwa kuelewa. Hivi unanipenda mimi ama unampenda Kathy? Na kuona siku hizi uko busy naye sana kuliko mimi. Siku moja Fate alikuwa ameongea hivyo na Daniel ni baada ya kumuona kijana huyo yuko busy sana wala hata hashughuliki naye. Ushaanza Fatuma, kwa nini kitokea issue ndogo tu unaanza kuwaza vitu visivyokuwa na maana? Sasa ubizi wangu unahusianaje na mambo yetu ambayo ya kimahusiano? Sipendi ninavyofanya ujue. Lazima nifanye hivyo Daniel, maana huna muda na mimi, hunipigii simu wala hata message zako sizioni. Unategemea mie nikufikiriaje? Najisikia vibaya bana. Utajitesa bure Fatuma. Ukimya wangu hauhusiani na mapenzi yetu kabisa. Najua wewe ni mwanamke wangu, uko na nafasi ndani ya moyo wangu, lakini kumbuka yapo majukumu nje ya uhusiano. Hivyo nyakati zingine nakuwa niko busy na shughuli za kutafuta pesa. Sikatai ubizi wa kazi upo, lakini sio ubizi hadi usiku Daniel. Fanya unanikumbuka basi jamani. Mimi najisikia wivu eti. Acha wivu, maana utaja kukua bure. Niache kukuonea wivu ili nigundue nini? Nitakuonea wivu hadi siku ambayo utakufa. Ni wapenzi hawa bwana, walikuwa wakiongea yao, mmoja akiongea ili kwa kumlaumu mwenzie, akijibu vile kujitetea. Naam, yalikuwa ndo mapenzi yenyewe. Siku zote mapenzi ni kuoneana wivu. Kama huonewi wivu basi unapendwa, lakini sio kivile. Mpenzi wa kweli ni lazima aoneshe wivu juu yako. Asipofanya hivyo pengine atakuwepo mwenzio anayeonewa wivu. Feti alikuwa akimpenda Daniel kwa dhati kabisa, hivyo kuwa na wivu juu yake ilikuwa ni muhimu. Lakini Daniel, naomba nikuulize kitu. Karibu na kutamatika kwa maongezi yao, Feti akauliza swali kwa namna hii. Kuna jambo nitaka kulijua, ndio maana alikuwa ameomba kumuuliza kamanda wetu. Jamaa yetu hakuwa na hiana, akampa go ahead, yani ruksa ya kuulizwa. Umeshafanya mapenzi na Catherine mara ngapi? Maana ni anakusifia sana, anadai kwamba nani yako tamu sana. Kwa swali hilo Dani aliguna isivyo kawaida. Maana ni dhahiri kuna vingi ambavyo Kathy huenda huaga anamwambia Feti. Hebu acha mambo yako. Hili swali gani sasa unaniuliza? Ina maana kwamba umekosa cha kuniuliza? Ah, sawa. Sasa aliyekuambia nani yangu tamu, sijui tamu, sijui nini na nini, ndio muulize nimenani naye mara ngapi. Mimi maswali ya kipuuzi waga sijibu. Dani, yani kitu kidogo tu ndo unakasirika hivyo jamani. Si tulikuwa tunapiga story za kawaida hapa. Sasa hasira za nini tena mume wangu? Feti alipoona Dani kachukizwa na swali lake, basi alilegeza sauti kiaina kumlaghai ndugu yetu. Maswali mengine yanakera bana. Basi nisamee kipenzi Aishe. Yep. Wawili hawa walipoweka sawa maongezi yao hawakuendelea kuongea zaidi. Walitakiana usiku mwema kabla Daniel kukata simu. Baada ya kutoka kuongea na Feti, Daniel alikuta ujumbe uliotumwa na Kathy ambao uliingia kipindi yeye yuko simuni akiongea na Fatuma. Haukuwa mrefu, uliandikwa kwa ufupi tu kumjulisha Daniel kuhusu jambo fulani ambalo walikwisha lipanga lifanyike. Lazizi tayari imeikamilisha hatua ya kwanza. Naam bana, kumbe iko hivyo. Sawa, ngoja tuone hatua ya pili na ya tatu itakuwaje. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu ya 12 ya msimu wa pili. Tuende pamoja mpaka sehemu ya 15, itakuwa ndo mwisho wa simulizi tamu iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Catherine kaanza kazi, ni kazi ya kuwateketeza wazazi wake. Lakini kumbuka Dani mwanzo alisema kwamba atamtumia tu Catherine, lakini baada ya kupewa penzi ni kama jamaa alianza kudata hivi. Haya, ngoja tuone mwisho wake utakuwaje. Atamtumia Catherine na kumtupa kisha kumchukua Feti au wataishia vipi? Alafu Feti kama ukubali tu kwamba poa tu, hata kama nafanya na huyo, lakini mimi sikuachi wala nini. Patamu hapo. Wewe msikilizaji, kama ni wa kike tuambie, unaweza hiyo issue? Yaani una mpenzi wako alafu mwisho siku unakutambulisha mpenzi wake mwingine, alafu wewe unakausha tu kwamba kama vipi life liendelee na kitanda mlala kimoja. Unaweza wewe? Tuambie kwenye comment section hapo chini kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, utaweza kusoma hapo na kujibu pia. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 13 msimu wa pili. Bye bye.